Nilipotangaza mambo mwaka unapoanza, kanisa limepita kwenye vita. Vita vilikuwa vikali sana. Mungu ananiambia amepigana vita kwa mkono wake na akalishindia kanisa, akaishindia nchi ya Tanzania. Ameondoa vita vyovyote, miungu haitasimama vyovyote. Waabudu kuzimu wanaoendaga kuzimu hawatastahimili Tanzania, haitakuwepo, haitakuwepo. Wao wanajua, wawe hawajui, haitatokea. Haleluya, haleluya. Adui, Mungu anaambia alitupa magonjwa kutoka kuzimu, akaachilia kwa kanisa, akaachilia kwenye ulimwengu wa roho kwa watu, ili watu wengi wangelazwa hospitalini. Alafu wale ambao hawajalazwa kila saa hata wakija kwenye ibada asema sijui ndugu zetu watakuwaje kule walikolazwa, sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Walitupa huo mpango wa kuzimu. Bwana akaniambia nimepigana vita, watoto wangu wako salama. Hiyo milango yote Mungu amepigana vita. Ndio maana akaniambia nishukuruni. Kuna watu walikuwa wametegewa kutengwa na madhabahu hii, waondolewe mbali, wapewe tafsiri za kuzimu, waharibike, wakimbie, waondolewe kwenye madhabahu. Lakini Mungu amewapigania, wako salama. Tunapaswa kumshukuru Mungu aliye hai. Wengine walitakiwa kusambaratishwa na familia zao, kutenganishwa na familia zao, familia zao zigongane, ili ionekane Mungu yuko wapi, mbona hajatusaidia? Mbona alisema baraka, mbona yametokea mabaya? Mungu akaniambia nimesimama kwa mkono wangu nikawapigania, faraka zikaondoka, familia zimekuwa salama. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Usiku kucha Mungu anaambia nishukuruni mimi maadamu napatikana. Nishukuruni mimi. Waambie hata wale ambao wanapita magumu, waambie wanishukuru mimi tu, wakiwa na moyo wa furaha. Maana yeyote mwenye manunguniko, mwenye roho ya kukata tamaa, mwenye uchungu, mtu wa kutokusamehe, Mungu anaambia hizo ndio njia za adui. Hata mimi nashindwa kupita, nitawapitia kuwasaidiaje? Mimi ni mtakatifu, mimi ni Mungu mtakatifu. Napita mahali penye upendo, mahali ambapo mtu ana furaha, hata kama anapita pagumu, lakini yule mtu ameachilia, yule mtu anasamehe, yule mtu anamfurahia Mungu. Hata kama ninapita kwenye uvuli wa mauti, mimi nitakuwa salama. Kwa nini? Ninaye Mungu aliye mkuu, yeye ni Mungu wa upendo. Mungu anaambia watu wa namna hii, hata kama wamelemewa, wanaona mauti, wanaona majeneza, wakati wananisifu wakageuza mioyo yao kunifurahia, mimi ni Mungu wa upendo, nitashuka katikati yao, hata hawatajua nimewaponya saa ngapi. Hawatajua nimewaponya saa ngapi. Hawatajua yale mambo magumu, minyororo ile nimeifungua saa ngapi. Kwa nini? Mimi ni Mungu wa furaha. Mimi ni Mungu upendo. Mimi nasamehe. Na ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Watu wengi wamewajua maadui zao, hawataki kuwaachia maadui zao kwenye mioyo yao. Utapigwa. Hata anayetangaza ambaye Mungu ananiambia, sikiliza, mimi sina uchungu na shetani, mimi nina uchungu na zile roho ambazo zinapotoshwa. Unanielewa? Alafu namwachia Mungu kisasi. Mungu ndio mwenye kulipiza nini? Kisasi. Ukiwashika watu moyoni utachelewa na shetani atakuharibu. Wewe waachilie watu, utashindwa kulala kwa sababu maadui wamekaa moyoni. Mungu atapita wapi? Mungu ni mtakatifu. Mungu anataka apigane vita upande wako. Atapigana aje upande wako? Wewe umeshikilia watu. Una sababu 10,000. Hata kama zima, una sababu maelfu na maelfu. Itakusaidia nini mwenye kuumia ni wewe? Sio wasamehe. Kusamehe ni kuachilia. Kuachilia ni kama unafunga faili, likishafungwa halifunguliwi tena. Funga faili, waachilie. Funga faili, waachilie. Maelewa kinasema? Funga faili, waachilie. Utateswa na maadui. Maagenti ni ulimwengu wa roho. Wao wanaangalia moyo wako. Hata kama walikuumiza, hata kama walikunyang'anya kila kitu, funga faili, waachilie.
Wasamehe kutoka moyoni mwao. Ndipo utaanza kuona mshindo wa vita, ndipo utaanza kuona Mungu anachukua nafasi kuwapiga. Haleluya! Wangapi wameelewa? Wacha kuhesabu mabaya huko nyuma. Ndio maana Mungu akakuleta. Ungesimama mbele yangu, una sababu nyingi kabisa za kulaumu waliokuumiza. Ndio. Na Mungu asema ndio. Yesu alikuwa na sababu nyingi sana mpaka anauawa msalabani, lakini anawaachilia ili Mungu aje upande wake, na Mungu akaja upande wake akafufuka, na leo yu hai. Leo ni Bwana wa mabwana, leo ni mfalme wa wafalme, leo ni tabibu mkuu, leo ni Mungu wa miujiza.